Lazima tujue sisi nchi yetu toka kwa waasisi wetu wameendelea kuimarisha, kudumisha, kusisitiza amani, kupinga ubaguzi, kupinga mambo ya dini, kupinga mambo ya ukabila. Ukiona mtu anaanza kuzunguka na sera za dini na ukabila, huyo amefilisika kimawazo na sio kiongozi. Na mimi ndugu yangu Kange nakusina na kushukuru sana. Nimesikia umehudhuria katika makanisa na wamekubatiza unaitwa Ibrahimu. Hongera sana. Hivyo ndio wanavyofanya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu Kange, kazi ya Nyamanoro, najua wewe ni mtu mtaalamu wa data. Unajua hapa changamoto zake na zingine ziko kwenye ilani na namna ya kwenda kuwatumikia wana Nyamanoro. Leo nimepata furaha sana kuona kazi hii utafanya peke yako, lakini kwa umoja, kwa upendo, kwa ushirikiano utafanya na madiwani wenzako, na hivyo ndivyo namna ambavyo maendeleo yanaletwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na nimekuja mbele yenu kuwaomba kura za hawa madiwani. Nataka nimuite ndugu yangu Abdulrahman Kange apate fursa ya kuongea na wananyamanoro. Lakini mkiangalia Kange ni wembamba wa reli, treni inapita na mabehewa yake. Hapo vipi? Na hatupeleki kule kwenye halmashauri kwamba tunataka gogo kubwa kwenda kulichana mbao. Tunataka tupeleke mawazo, mtu anayejituma, mtu ambaye yuko tayari, na mtu huyo sahihi ni Abdulrahman Kange. Hata ukimwangalia ukalinganisha na wale wengine, we mwenyewe huwezi kumuita yule mwingine ukamwambia nikuelekeze, lakini Abdulrahman Kange ukipiga simu hata usiku wa manane yuko tayari kwenye swala lolote la kimaendeleo. Na uzuri wa Kange haangalii umbo. Komando haogopi kichaka wala msitu. Kange yuko tayari na amepambana na ameshinda, na jamani tumuunge mkono kuhakikisha anatoa changamoto za wananyamanoro.
Mimi kijana wenu, mtumishi wenu, ninaomba kura zenu za ndio. Itakapofika tarehe 29 Oktoba, mkapige kura za ndio kwa Abdurrahmani, mtoto wa Alfani, mjukuu wa Kange, ambaye ni mtumishi wenu wa Nyamanoro. Lakini pia utapewa karatasi nyingine kwa ndugu yetu, mtu bingwa, mjumbe mwenzangu wa mkutano mkuu wa taifa, rafiki yangu wa karibu, Kafiti William Kafiti, mbunge wa jimbo la Ilemela, ambaye anayesubiri kuapishwa, unaweka tiki.
Na tunaomba Mungu sasa atujalie uzima na afya, tufike siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba ili tuweze kufanya nini? Kwa hiyo Bwana Abdulrahman Kange, tunayo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi, na humu kuna vipaumbele na Nyamanoro imo kwenye masuala ya soko, kwenye masuala ya zahanati, lakini kuna mengine ya kimkoa, kiwilaya. Kwa hiyo tunakukabidhi ilani hii hapa. CCM oye! Sasa namleta kwenu ndugu yangu Abdulrahman Kange kwa siku ya leo tarehe 4 mbele yenu, na mmemsikia wenyewe kama kukuza mmekuza. Na kwa kweli unajua sisi katika imani yetu mtu akija na mke wake na ameoa, unajua huyu sasa anao utulivu wa kutumikia watu na nusu ya ibada anakuwa ameisha kamilisha. Na amemleta na wifi yenu, mmemwona eh? Kwa hiyo namleta kwenu kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu ndugu Abdulrahman Kange siku ya tarehe 29, mumpe kura zote za ndio.
Mwambie rafiki yako 29 tunatiki 29. Ndugu zangu, lakini nina ndugu yangu hapa, diwani wangu, sina mashaka naye, yuko vizuri kila idara. Nafikiri na yeye mmemsikia.
Yuko vizuri kuanzia kwa jamii mpaka nyumbani. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimuombee kula tarehe 29, mwende mkamchague ndugu yangu Kange, kwa sababu Kange anafahamu matatizo ya Wananyamanoro, na mimi sasa kwa kushirikiana naye tutakwenda kufanya maajabu. Wangapi watampa Kange kula? Mnyooshe mkono. Ambaye hajanyoosha mwambie jirani yako, wewe chama gani? Wewe vipi? Mwambie ndugu yako ambaye hajanyoosha mkono, wewe vipi? CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wangapi watampa kijana wa nyumbani Kafiti wa Kafiti? CCM oye! Na mimi ndugu zangu, naomba mnyooshe mkono. Sema mimi mwananchi wa kata hii ya Nyamanoro naapa kwamba tarehe 29 Oktoba nitakwenda kutumia haki yangu ya kikatiba. Nitakwenda kumchagua rais wangu Dr. Samia. Nitakwenda kumchagua Kafiti Kafiti. Nitakwenda kumchagua ndugu yangu Kange. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.